Kwa majina naitwa Mishe Kirwenje, CEO wa Kilimo Halisi hapa. Tumekuwa tukielezana vitu vingi sana kuhusiana na ujasiriamali, tumeelezeana kuhusiana na madawa tofauti tofauti, mimea tiba ambayo itasaidia kwenye miili yetu, na tumeelezana vizuri kuhusiana na chakula kwamba chakula ni dawa. Usipotumia chakula kama dawa, basi utatumia dawa kama chakula. Sasa duniani kote saizi watu wengi wanapambana na kupunguza gharama za uzalishaji ili waweze kupata matokeo. Lakini pia duniani kote saizi watu wengi wanapenda kula chakula salama, chakula bora, chakula ambacho hakina kemikali. Basi njia mojawapo ni kutumia mkojo wa sungura. Mkojo wa sungura, hawa sungura unaowaona, wamekuwa na faida kubwa sana kwenye bustani. Kwanza ukiacha mkojo wa sungura, lakini sungura pia nyama yake ina kazi nyingi. Vyote hivyo nitakueleza leo. Niko na balozi wangu hapa Markuba mwenyewe Janaba, lakini naye atatia maneno kidogo kuhusiana na kitu tunachokiongelea. Sasa kwenye mkojo wa sungura, tuanze na mkojo wa sungura. Mkojo wa sungura ukitofautisha na booster zingine au na mbolea zingine, ni kati ya mbolea nzuri sana. Ina virutubisho vyote vikubwa vitatu ambayo ni nitrogen, phosphorus na potassium. Lakini tofauti na hicho kitu ina trace element, ina nutrients zile ndogo ndogo ambazo ni muhimu pia kwa mmea, ambayo mbolea nyingine unakuta hazina. Hii ni mbolea ambayo unaipata kutokana na sungura, lakini ina virutubisho vingi na itakuwa ni rahisi kuliko mbolea zingine kwa sababu ni mbolea ambayo utaizalisha mwenyewe. Mkojo wa sungura Markuba, ukiacha kwamba utafanya kama booster au mbolea, lakini vile vile ukipiga kwenye mmea yako baadhi ya wadudu wanakufa. Kwa mwisho wa siku unafanya kazi kama mbolea, lakini vile vile unafanya kazi kama kiuatilifu. Kuna mmoja kaniuliza samadi ya sungura.
Sawa sawa.
Samadi ya sungura na itofautishaje na samadi nyingine? Mimi naona ni best kuliko hata samadi ya kuku, kwa sababu samadi ya sungura, mfano hizi pods ambazo zinatoka kwenye hizi pods zinatoka kwenye sungura, tofauti na wanyama wengine, kwa mfano kama mbuzi, ng'ombe, akila nyasi anakula mpaka jani, analimeza na mbegu yake. Ukienda ile jani ukienda kulifukia shambani linakuja kutuota tena, kuona kuna magugu, palizi itakusumbua. Hasa sungura anatafuna mpaka mbegu za majani, kwa haachi kitu. Hii ni mbolea ambayo imetoka kwenye sungura, nadhani unaweza kuona hamna mbegu, hamna mbegu hata kidogo. Of course kuna wengine wana kinyaa wanasema kwa nini nashika mbolea? Yaani nataka nikupe siri moja. Vyakula tunavyokula vinatokana na mbolea. Lakini udongo ambao tunautumia ili tupate matokeo unatokana na nini? Unatokana na mbolea pia. So mbolea ni kitu kikubwa kwenye matokeo ya kilimo, lakini kwenye uzalishaji wetu. Kitu kingine kikubwa kwenye sungura ambacho watu wengi hawakifahamu, tunashauriwa tule white meat, nyama nyeupe. Sasa wengi wanajua bani kuku na samaki peke yake. Sasa sungura ni moja kati ya nyama nyeupe na ina ladha nzuri sana. Wanasema kama hujaikula sungura ukila uji kuacha. Ni kati ya nyama ambayo ikiandaliwa vizuri utaipenda. Na uzuri sisi nyama ya sungura tukosei kwa sababu tuna viungo, tuna spice, tuna herbs nyingi, kwa lazima tukiandaa itakuwa ni nyama bora mno. Na wasikilizaji na watazamaji wote wa Swahili TV, tunawashauri mtumie nyama ya sungura na mfuge sungura. Utapata nyama, utapata mbolea, lakini utapata booster. Balozi, una neno lolote la kutia kuhusiana na hicho kitu?
Kwa kweli mimi kama mimi nimeshukuru sana kwa maelezo yako, natumai wameelewa vizuri, na mimi pia nachangia kidogo. Kweli sungura kama sungura, nitachangia kwanza kwenye nyama yake. Nyama yake ni white meat ambayo inakupa nguvu, na pia manyoya yake kama manyoya yake kwa watu ambao mtoto ambao labda ameungua au mtu mkubwa ambao ameungua, kwa mtu yote ambao ameungua, yale manyoya yake ukiekewa ni dawa pia.
Kidonda kinapona na kauka.
Kidonda kinapona na kukauka haraka. Na pia mkojo wake kama alivyowaambia yule anaelima mboga mboga, akimwagia ikawa kama vile ni kama kinga au ni kama dawa ambayo imemwagiwa kwenye mboga mboga, hainyauki wala haitoboki wala mna mdudu yoyote atakayenyemelezi na kuiharibu mboga yako. Kwa kweli sungura ni faida sana, na sungura ni nyama nzuri sana jamani, na washauri kama kuna uwezekano wowote, Kilimo Halisi mfike hapa. Sungura wa kila design, mtauziwa mweusi mweupe. Jamani, msiwaze wala msiogope. Ni mimi Markuba, balozi wa Kilimo Halisi. Chakula ni dawa jamani. Ukitumia chakula vizuri itakuwa ni dawa, lakini ukitumia chakula vibaya utabidi utumie dawa pia ili kuweza kuondoa masumu mwilini. Markuba, Kilimo Halisi, msisahau kusubscribe huko na kulike. Yedede yedede krigich krakacha ochona kunu. Karibuni wote Kilimo Halisi.